Wewe utateseka sana na hapo bado.
We mtoto wewe, tena jiheshimu ujue. Sawa? Mimi siteseki na ninapambania haki yangu. Na ujumbe wangu uko pale pale. Na kutafutia wauni waje wakushone pale kilingeni kwako afu na posti.
Sasa njoo na wauni wako na kusubiri.
Nitafutia wauni wako la kusubiri. Wewe unisubiri mimi? Ona, vitoto vidogo viganga tena vyenyewe vinachezesha kiuno. Kiuno chenyewe hola.
Huyo ndo chizi mchawi, huyo ndo chizi mchawi, ukimuona utwamini mchawi, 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 mchana na eti mchawi, usiku mzima.
Hamna hata kitu chochote. Kakitembea kanalazimisha tu kiuno kicheze. Utakatika utoa mgongo we mtoto wewe. Una lolote? Na hapo nikileta wauni kesho utembei. Mshamba wewe.
Da, afadhali nilivyokutana na wewe. Yaani imekuwa kama bahati. Hivi unavyoniona ndugu yangu nina shida.
Kwenye mazingira yangu, kwenye akili yangu, wewe sio mgeni. Unajua kuna mahali nishakuona wewe unasebenza. Kwa hebu nikumbushe vizuri.
Ni kweli unachokisema. Hii sura sio ngeni katika macho yako. Nishai kujaga pale kwenu na mganga Matumaini.
Ah, afu umenikumbusha. Unajua yule bi mkubwa wako uliotoa naye pale. Unajua ni kwanza nilijua wachawi. Alafu yule bi mkubwa wako nishai kumsebenza. Nilivyomsebenza tu nilivyomfika naye pale. Pale kwake si kwenu. Akaniambia kwamba sisi tuna matatizo. Alafu na ukizingatia sisi tuna matatizo kweli, tunajua zile. Alafu dakika ya mwisho mpaka dakika hii namtafuta yule bi mkubwa simpati. Unaweza ukanipa maelekezo kwamba yule bi mkubwa mimi nampataje kimazingira?
Kwanza katika familia yenu kuna matatizo makubwa sana. Yaani matatizo mlokopo nayo ni makubwa. Mkifanya masiala mtaweza kuzika mmoja baada ya mwingine. Tuachane na hayo. Hivi unavyoniona mimi nimeibiwa.
Unastaajabisha. Unajua mtaalamu gani unakuja kuleta tantalila kwamba umeibiwa? Sawa, umeibiwa. Umeibiwa vipi na ni nani aliyekukinda?
Kuna kijana mmoja hivi nimekutana naye, ni mlevi. Mrefu kidogo na vile vile ni somo mweupe sana, yani tuseme ni maji yake maji ya kunde yani.
Oya, nisikilize kwa ubakili. Unajua zile. Yule nishampata. Alafu kama kaanza tabia za wizi, kwa nishampata. Oya, nitamtafuta chocho kwa chocho, si unajua. Alafu mimi ndo mfalme wa wizi, mfalme wa masela, si unajua zile. Pasopa aka King D. Oya, nisikilize kwa makini. Nilishasema hakuna mshamba wote kukinda, hakuna mshamba wote kuiba. Oya, sasa hivi tu mimi naenda kumsilimisha wala mesha one man one gang. Si unajua gangster man. Oya, nisikilize kwa makini hapo wenyewe. Naenda kumbandua chap.
Ah, ndugu yangu. Haina haja wewe kwenda kumfuatilia huyo mtu. Mimi mwenyewe nina mudu. Nikopo na shida nyingine kama utojali, niko naomba msaada wako. Kuna binti namtafuta. Ametoroka pale Kilingeni na sijui nampata wapi. Na sijui nianzie wapi, nimalizie wapi. Ndio maana nimekusimamisha hapa, nahitaji msaada wako. Huyo binti haongei. Na yani ni mlemavu yani. Mdote mkono upo hivi. Amevaa kitambaa tu, sijui rangi ya pinki, sijui nyekundu vile. Na vile vile amevaa dela. Mwembamba hivi fulani. Sio mrefu sana na wala sio mfupi sana.
Nisikilize kwa makini Sankari. Kweli mimi nahitaji msaada wenu. Ningekusaidia lakini katika mazingira hapa na pale, si unajua zile, sijakutana naye. Ila mimi nikikutana naye namsendisha maskani kwako pale. Si ndio pale pale nilipomleta yule bi mkubwa?
Ni pale pale.
Imeisha hiyo. Kwa nisikilize mdogo Janja. Hapa mimi nimekuja kwa sababu moja, mbili, mpaka tatu, nne, tano mpaka sita. Kwanza tuachane na hayo yote. Mabuti nimemkuta kwa sababu Mabuti mwanangu sana. Alafu alinielekeza kwamba hapa ndo maskani kwake.
Labda nikwambie kitu kimoja mwanangu.
Unanielewa? Alafu nachokuambia mwanangu, kiki akili kiweke akilini. Sisi wenyewe umeona mimi hapa nimepoa hivi. Mwenyewe msela ile ile, mwenyewe muuni ile ile. Yaani mwanangu kama umepinda mimi nimenyongorota. Yaani kama landa mbao. Sema nini mwanangu, unafika kwenye miji ya watu kama hivi mwanangu, kuwa na heshima, kuwa na stara. Ndio muone anavyokuwa. Sio unafika hapo unaanza kujiongelesha tu mwanangu. Nini sasa? Wewe Adija au? Sikiliza boy. Anza na stara. Hebu anza kusalimia kwanza, anzeni nikujibu hilo swali lako.
Samahani mdogo wangu. Maana si unajua masela maisha yetu. Ujue tunapoingia kwenye miji ya watu sisi ujue hatuanzagi moja, tunaanzaga na tano. Si unajua zile maisha ya kweli. Alafu tukitoka kwenye tano tunarudi kwenye O. Na lengo lilonifanya mimi nije hapa maskani kwenu ni lengo hizi mbili. Au sio? Moja, mtaani kule pamevurugika. Imekuwa kama banda la wachawi. Ni kule silali nahangaika. Alafu pili, nilikuwa nimekuja kwa sababu nyingine. Kwa sababu kule panazingua. Nika nimekuja kwa mwanangu Mabuti, at least nije ni stay hapa nipoe, si unajua machizi bote malume tukishang'ang'ania pande, si unajua zile. Sasa nilikuwa naomba unipe siku hizi 3, 5, 10. Au sio bwana? Mimi nipoe hapa maskani. Hata kama Mabuti hayupo nini, si unajua zile. Lakini mimi nitapoa, akija atanikuta. Unajua?
Sikiliza mwanangu. Simeomba siku 2 3 mpaka 4. Yaani hapa hata nusu saa ukai. Si umenielewa? Kwa sababu hapa mimi nyumbani kwangu mimi na sio kwa Mabuti. Wewe Mabuti mwenyewe unamwona kaka hapa, maana yake nimemhifadhi tu kwa sababu ni brother. Si unajua ile respect, lakini hapa ni kwangu. Si umenielewa? Yaani hapa mwanangu hapa fanya fanya mchakato nini uondoke mwanangu. Ila kama unataka kukaa hapa sio mbaya mwanangu. Shemeji yako kaondoka. Kama unaweza kulikava nafasi yake, welcome to my ghetto mzee.
Kwa babu dharau hizo. Dharau ujue unazoniletea, afu mimi mchizi bote, afu mimi namba ujue. Kwamba kwa sababu nafasi ya shemeji yangu sijui katoka, mimi nilikave. Si dharau hizo unaniletea? Wanisikilize, mimi mwenyewe namba vile vile. So 26, so 45, so 32. Mimi namba yangu ya NIDA ujue. Sasa sajili laini bila kutia kidole, pasopa ujue. Afu ukiendelea mimi nitakubandua. Afu nitakubandua nembo yenyewe ya fila afu imekaa kwa nyuma. Oya, usinitolee kodi. Babu, tuachane nayo. Nisamee, huenda nilianzia mbali kutokana na mazingira yetu, tunajua machizi bote kama nilivyokuelekeza hapo awali. Mimi nimepoa mchizi bote, unajua nilitumia labda lugha chafu. Nisikilize mdogo wetu. Ni pale maskani sio kwamba vibweka tu. Nimepoteza dada zangu hawa, mkubwa na mdogo.
Unajua nini brother? Kuhusu habari za dada zako mimi sielewi. Si umenielewa? Yaani sielewi, yani sielewi kabisa. Sielewi. Mimi hapa nakaa mimi na shemeji yangu tu. Mkiwa brother Mabuti. Sema nini brother, unanichanganya mafaili hapa yenyewe. Ushanitoa bangi zangu. Sema nini pita mwanangu. Nenda. Unakwambisha. Sasa ngoja nichukue maji ya moto ili nijue tunaishije hapa. Wa shemeji. Shemeji! Niletee maji ya moto hayo.
Wanisikilize mkali. Naona umefikia pabaya, si unajua zile. Alafu mimi na vitu kama hivyo hapo na kuacha tu kwa sababu maskani kwako unatamba. Lakini ingekuwa kiskani kwangu wewe nishakusilimisha ujue. Wanisikilize hapo wenyewe pasopa.
Wewe sikiza nikwambie mwanangu mboi. Si umenielewa? Wewe super sopa suna mbanida mwanangu hapa yenyewe hapa umekunya. Mimi mtani kote unanielewa kama mimi ni nani? Uliza Morogoro kwa nilichokifanya mpaka nimekuja hapa. Oya brother, wewe tusitafutiane mwanangu, tusitafutane kabisa.
Kweli huwezi amini kwa umuonekano wake, kweli usilolijua ke Mungu litakusumbua sumbua. Kama movie jamani, na haya ndo maisha yake, na huyu huyu ndo anafanya watu wanaumia naumia. Ukimkuta mtaani alivyo ni chizi wa kutupwa, yani mpaka watoto wanamkimbiza kimbiza. Ukimfanyia ukatili udiriki kutaka kumuumiza, utakipata cha moto watakukuta kwenye jeneza. Oya kitu sichokijua, yeye ndo mchawi mkuu. Huyo mwanamke mchana ndo chizi, usiku anakuwa mzima tu. Washiriki wanamsujudia na ni mkatili wa hali ya juu. Ikichama kikikujadili lazima watakupata tu. Huyo ndo chizi mchawi, huyo ndo chizi mchawi. Ukimuona utwa
Ah, tu. Toka pepo. Mbavu nyinyi.
Kweli bwana, mganga ni noma. Huyu mshenzi ni aizani atanikamata tena. Kumbe ndio maeneo yake haya, si ndio? Sasa huko spidi na mganga shafanya kazi, hii dawa imeshatumika vizuri kabisa. Yaani sikamate tena na huyu msenge msenge huyu mjinga mjinga tu. Jesus! Sasa huyu si nimepita huku sina katokea huku, hata hivyo sionekani. Hapa nione kwanza, dawa zimefanya kazi, yaani kama movie ya Saladini tu, akisogea tu yayo. Sasa mbona kama anakuja sasa hapa hanioni tena. Wewe HD wa Kileno babake ni Kilikuu. Sikia mwanangu, mimi nilikuwa naenda kunywa maji pale. Sasa basi, alafu unajua nimekumisi sana mwanangu.
Wanisikilize. Mimi nimekuja kwa swala hili moja. Nataka uniambie hiyo tabia ya kukinda ya kuiba imeanza lini? Alafu mbaya zaidi unaenda kumuibia hadi mganga.
Mimi nimeiba nini kwanza? Mimi sio mwizi. Mimi sio vitu vyangu. Kwanza ngoja nikuulize swali. Wewe umenionaje mimi? Ha? Maana mimi sionekani. Wewe unaona mimi nimevaa nguo gani?
Acha mapepe. Acha ushamba. Acha ukinega. Cockroach. Usichukulie kabisa hizo unavyochukulia ujue. Alafu ujue hichi kichwa kishapagaa afu akieleweke ujue. Nisikilize kwa makini. Wewe umemkinda mganga juzi. Wa taarifa zako nazo. Oya, badala uibie wachawi unakuja kuibia waganga. Oya, mimi na siku ya 3 ya 4 ya 5 6 7 8 mpaka 20. Sijalala nyumbani, sijatimba maskani, sijaoga, sijakula. Sijazingatia engo ujue maisha ya ukweli. Wanisikilize afu nakuelekeza maisha ya ukweli afu unaleta mapepe.
Hopeless. Unajua maana ya hopeless? Hamna kitu. Sawa. Wewe unaanza kulalamika lalamika, mimi ni mwizi. Umeniona? Umeniona nakuuliza? Sasa sikia nikwambie. Alafu usizani mimi niogope hiyo michencheni yako na hiyo miwani yako. Sawa? Sikia nikwambie, mwenyewe hapa long time ago kung fu nilikuwa napiga sana. Sikia, usiniletee mambo ya ufalafala.
Wanisikilize kwa makini. Naona tunashindwa kuelewana ujue. Mimi nakuelekeza afu dakika mwisho unaleta mapepe, unaleta manjegeka. Wanisikilize omboi. Kabla sijakubandua nembo ya fila, naomba tunaongozana 1 mpaka 2 mpaka kwa mtaalamu utamjua huko huko.
Usinitishe. Makosa. Guza tena uone.
Tunaondoka tuondoke. Haya, 1 2 3 tunasepa.
Kama Bruce Lee.
Kuhusu yule msichana sijui binti sijui mgonjwa wako sijampata. Ila kuhusu mwizi wako uliosema kakusilimisha waalamisha, huyo hapa. Sasa cha kufanya unaweza kumfanya chochote, maana nimekata kona ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Huyu hapa.
Huyu ni mtu ambaye aliniibia. Lakini kimwangalia vile vitu alivyoniibia hana hata kimoja.
Wewe kijana, unaweza kuniambia viatu vyangu viko wapi?
Sikia nikwambie bwana. Mtaalamu. Vile viatu nimepigwa. Ili siku bana nitaka nikufanyeje? Nikufuatie hela yako. Sasa pale mtaani ile hela kumbe nilikuwa nishaipiga fyu. Sawa, nikaamua nikaviuze vile viatu ili nikuletee hela yako. Si unajua? Sasa wakati nilipo kwenye biashara nikutana na shehe mmoja hivi kavaa kanzu, umeona bana. Sasa kwa akili yangu na macho yangu ya nyama nikaona ni mtu mwema. Sasa nikampa vile viatu anipe hela, mara akaniachia kanzu, anasema anaenda kuleta hela. Sasa akaenda pyu, akaenda yani epile. Sawa, akawa amekimbia na ile viatu.
Mimi naye tutamalizana baadaye.
Nisikilize mtaalamu. Siku zote makubaliano yaheshimiwe. Kama mlivyokubaliana kwamba utamgeuza kuku, hakikisha unazingatia engo kabisa. Si unajua zile unambadilisha kuku, afu mimi nilikuwa na hamu na supu kinoma noma, si unajua zile. Alafu katika kumbadilisha akiwa dume tunamchinja hapo hapo, ila akiwa kwa kike tunaangalia namna ya kuishi naye kibaharia, si unajua. Afu mimi na siku nyingi sina dem, si unajua zile maisha ukweli. Huyu tunaanza kuishi naye, tunamchapa tunamchapa tunamgusa ulolo, afu dakika ya mwisho si unajua zile tunachinja tunakula. Yaani unajua zile tunakula alafu tunakula tena.
Wewe mbona unanishangaza sana? Mbona unakumalia mimi nigeuze kuku? Ha? Wewe vipi wewe mtaalamu? Hebu masuala ya au ya kuku kunigeuza kuku, hebu achana nayo. Sasa fanya kitu kimoja. Ule utaalamu wako ule ufanye kama Bluetooth, uconnect wapi? Kwa yule aliyenibia, aliyenipiga mimi. Yeye ndo awe kuku. Au unasemaje hapo?
Unasemaje wewe mshamba? Unasemaje wewe kinega? Alafu wakati mimi naongea na mtaalamu hutakiwi kuzungumza wala hutakiwi kutia neno. Oya. Oya, pasopa usinilazimishe nifanye vitu ujue.
Labda tu nikuweke ukweli. Mimi sio mtaalamu wa kusema naweza nikambadilisha huyu kwa kuku. Mimi ni kibaraka tu wa matumizi.
Mama! Sasa huyu kumbe yeye sio mganga. Ah, ningeshangaa. Mjini kwa kuna waganga unanukia perfume. Wewe mganga gani? Mganga ni kule kwetu Kokaya. Ah, kwa mganga kweli jicho limempinda. Sio mganga wewe. Sasa sikia mwanangu. Hapa sio mfanye chochote. Wewe simuogope wala nini? Kwani nikitaka kuiuka na yeyuka tu kama movie za Saladini vile. Hamniwezi chochote nyinyi. Toka hapo.
Acha shobo. Nimesema acha shobo. Usi anajifanya mtaalamu, najua jinsi ya kuishi naye.
We, naijua hiyo.
Unaijua eh? Wewe si unajifanya mganga kumbe kibaraka wa mganga, afu umenipotezea muda. Umenichanganya akili. Wa sasa leo mimi naishi na wewe.
Kweli huwezi amini kwa muonekano wake, kweli usilolijua kia Mungu litakusumbua sumbua. Kama movie jamani, na haya ndo maisha yake, na huyu huyu ndo anafanya watu wanaumia naumia. Ukimkuta mtaani alivyo ni chizi wa kutupwa, yani mpaka watoto wanamkimbiza kimbiza. Ukimfanyia ukatili udiriki kutaka kumuumiza, utakipata cha moto watakukuta kwenye jeneza. Oya kitu sichokijua, yeye ndo mchawi mkuu. Huyo mwanamke mchana ndo chizi, usiku anakuwa mzima tu. Washiriki wanamsujudia na ni mkatili wa hali ya juu. Hiki chama kikikujadili lazima watakupata tu. Huyo ndo chizi mchawi, huyo ndo chizi mchawi. Ukimuona utwamini mchawi, mchawi, mchawi. Mchana na eti mchawi, usiku mzima mchawi. Huyo ndo chizi mchawi, mchawi, mchawi. Oh, oh, oh. Huyo chizi. Ila mzee msisiri ni mganga, ila alikula rushwa kwa chizi mchawi. Chizi mchawi alivyoona mambo yaendi, akaamua kuanzisha vita kwa mganga wa pili. Mganga wa pili wamchokoza huyo mwenye mkuu, Naga makuu, ana moto wa kifuu, cheki alivyowaka, wamemchokoza huyu mwenye mkuu, ana moto wa kifuu, anatibu tu, na kwake wagonjwa wamejaa wamejaa. Vita vita mura,